Kakangu amerudi, alikuwa huko mwaka mmoja mzima amekaa huko. Amerudi jana na amenipa taarifa anataka kuja huko kukuona.
Sawa. Sawa huyo kakako, lakini kwanza anajua kupika? Nauliza, anajua kupika? So aje hapa niekee mzigo. Anajua kupika? Na kwanza awe amefanana na wewe. Yaani siku endapo kama nakukosa hapa, hata ikiwepo yeye fresh naruka naye.
Tunavunjiana heshima.
Sio heshima. Awe anajua kupika. Alafu chingine awe anashawishi kidogo, afanane na wewe. Sio aje hapa na sura kama sura ngumu.
Sasa yeye anajua kupika amefanana na mimi, nahusiana vipi hapa?
Kuona nipandishia kibesa au sio?
Hamna, mimi nakwambia.
Unajua mimi ni nani?
Samahani.
Siku nyingine angalia unaongea naye. Sawa? Na nikupe taarifa tu. Sio huyo tu. Yoyote unayemjua hapa, hata akija hapa, mimi wote nalisha tu, wote vifaranga tu kwangu.
Sawa.
Wewe endelea hivyo hivyo. Niletee mizigo hapa. Na afu kikubwa kwamba sio kama naongea hivi labda ni muoga muoga. Mimi sio muoga. Afu mimi sio kifyefyefye. Elewa kabisa hivyo. Au hata waje 100, mimi wote naweza kuwalisha hapo ndani. Mjazane tu.
Sema hivyo.
Sio sema hivyo. Nadhani tutakuwa mnanielewa. Wewe haya.
Nakupa tahadhari. Kakaangu mimi sio mpole. Sijui umenielewa. Ni mkorofi huyo. Mbona ni mpole?
Usinipandishie kibesi. Usinipandishie kibesi.
Nisamee mwanangu.
Sawa? Nitakuchapa makofi sasa hivi.
Nisamee mimi.
Unanijua. Mbavu.
Karibu mzee wangu.
Asante. Baniani, unaweza kuniambia kwamba kwenye maisha yako kitu gani mimi nilichokukosea? Au jambo gani haswa unaloona kwamba mimi na kunyanyasa kupitiliza mpaka unipe hiyo hukumu? Unaweza kuniambia?
Samani kwanza. Hebu ingia kwenye mada maana nashindwa kukuelewa.
Mada yangu ya msingi, kwanza, kodi yangu hutaki kunipa. Bado haitoshi. Unanipa maumivu, unanikodia watu waje kunikaba, si ndo maana yake? Yaani kodi yangu hutaki kutoa, lakini bado unaniundia vikosi, watu wanakuja kunikaba. Ina maana unataka kunifilisi mimi, si ndio? Mimi kosa langu kukuweka kwenye nyumba na kukupa uhuru. Leo hii unaniona mimi mpumbavu? Eh? Unamtuma mjomba wako anakuja kunikaba mimi, si ndio?
Mimi mjomba wangu haoni, kwa hawezi kufanya hivyo vitu vyote.
Pumbavu wewe! Kwa hiyo ina maana mimi nimechanganyikiwa? Mimi siko timamu, si ndio? Mimi sijielewi nini ninachokizungumza. Unawatuma watu waje kunikaba. Baniani, nimeamini kwamba ukiwa na huruma sana mwisho wake unakuwa maumivu. Ndio haya mimi nayaona. Sasa sitaki matatizo. Huyu mjomba wako kwanza yuko wapi? Hebu nitie mjomba wako yuko wapi? Mwite mjomba wako.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba. Kuna nini? Mbona kuna makelele? Eh?
Ina maana mnaniletea mimi maigizo, si ndio? Hivi unafanya mimi akili yangu changa, si ndio maana yake? Unanifanya kama nazi koroma, nina macho matatu lakini sioni. Na kuheshimu sana. Hiki kitendo mlichonifanyia, mimi nina akili zangu timamu. Mnajifanya kama gari ya majambazi. Yaani mchana mnaweka plate number nyingine, usiku mnafungua, mnabadilisha, mnaweka plate number ya mauaji. Sasa hili haliishii hapa.
Kwa sababu hunifahamu mimi ni nani. Lazima ili swala nilipeleke kituoni. Nitawafunga. Haki ya Mungu na Mtume, nitawafunga. Msinichezee mchezo wa kipumbavu hapa. Wenyewe. Wenyewe. Na bahati sana hawa nadhani watakuwa wametoka. Ila chunga sana. Chunga sana. Vipi wa kuchezea lakini sio mimi. Hii ni nyumba yangu mimi. Nitakwenda kuwazia jela. Hapa ndani.
Mjomba. Kuna nini kwani mjomba?
Amna. Kuna mambo yanaendelea. Sio mazuri. Ila naomba niachie mimi. Nitafanyia kazi.
Mjomba, angalia si akaja kutuua.
Hapana.
Ha?
Hakuna wa kutuua. Mimi niko kwa ajili yako. Nitahakikisha mambo yote yatakuwa sawa.
Kama vipi basi, kama vipi nipeleke tu kwa mama.
Achana na haya mambo mjomba. Hebu twende ndani kwa pumzike.
Sitomkufuru Mungu aliniumba mimi hajakosea. Sawa mimi na mapungufu, yupi mkamilifu chini ya jua? Mimi najua nikiwalilia shida wataniona mimi mjinga sana.
Mama Elisa. Mameli. Vipi kile kikuku ulikiona?
Kipo bandani.
Sawa, sasa mke wangu mimi naona muda sasa umefika. Acha nielekee.
Sawa mume wangu, mimi nikutakie kazi njema na safari njema.
Sawa.
Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Unajua mume wangu, tumechukua hizi pesa za moto. Hizi pesa za moto zinatakiwa umakini sana. Kumbuka tumeweka nyumba zetu rahani. Hii hapa pamoja na ile ya chini. Hivyo basi tunatakiwa sana umakini ili tusizitumie tusije tukaumbuka.
Mimi nizani mke wangu kwa hilo naomba nikutoe wasiwasi kwa sababu mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Na najua nini ninachokifanya kwa sababu ili malengo yangu yatimie lazima nitulize akili.
Ni kweli kabisa, lakini unajua hizi pesa tulizozipata utu uzima kama huu unatakiwa sana tuwe makini.
Kwa hiyo Sawa, mimi sina ushamba wa hela kidesign hiyo. Kwa hiyo malengo yangu mimi nadhani mke wangu atatimia na kila kitu kitaenda iko vizuri. Hatuwezi kumbuka.
Basi sawa.
Sawa.
Mimi nikutakie kazi njema.
Haya.
Mungu akujalie.
Asante, kwa makini.
Haya, na wewe pia huko uendako. Wewe. Ona. Usisahau kuniletea ice cream.
Wewe Mama Elisha, unapenda kunyonya kama mtoto? Haya.
Hello. Kipenzi changu, uko wapi? Mbona sikuoni? Ah.
Wow.
Jamani. Nakupenda mwenzio. Yaani unanifanya nivurugwe kwa nini lakini? Kila nikipiga simu mara upatikani. Ilikuwa kuna nini tena?
Si unajua tena harakati harakati, lakini kwa nakuja kwa ajili yako mpenzi wangu.
Angalia mpaka kijasho hiki kinapokutoka.
Si unajua tena nilivyokuwa nakukimbilia mama mpenzi.
Haya.
Madam, nimekuona nimeridhika. Vipi utokako?
Huko ni salama.
Basi sawa. Mimi unajua nilikuwa nakupigia simu kwa muda mrefu kwa sababu ya jambo moja tu.
Jambo gani hilo mpenzi?
Naomba simu yako.
Kamila, mimi nadhani tumefika. Sawa, hii ndio nyumba ambayo nimekuelekeza. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kwa free.
Asante sana.
Asante kwa kushukuru, umefurahi. Unajua ni wanaume wachache sana wanaweza kutekeleza ahadi zao kwa wanawake ambao wanawaahidi. Mimi niseme dunia nzima, mimi ndo nimeshika namba moja kutekeleza. Na mimi niseme kitu kimoja kwamba kama unanipenda, unaniheshimu, mimi nitakununulia vitu vingi sana. Huu ni mwanzo tu, na hii nyumba mimi nataka nibadilishe, ili iwe na muonekano mzuri. Umenielewa?
Hii simu kuanzia sasa sio mali yako tena. Umeona hii?
Wow.
Umeipenda?
Nimeipenda.
Kweli? Nakupenda sana. Yaani sana. Yaani nisipokuona, yaani akili yangu yote haiko sawa. Unaivuruga. Unajua yule mume wangu ana kitambi kikubwa. Ana kitambi kama kile. Unajua kazi anaiweza? Haiwezi hata kidogo. Angalia kijasho kinapokutoka.
Yote kwa ajili yako mpenzi wangu.
Wewe.
Yeah.
Utaniua mwenzako.
We.
Sasa hiyo simu nimekupa. Naomba uwe makini sana. Sio tena isiwe Zuchu, sijui Chuchu, sijui Hansi, Mwajuma, sitaki. Tutagombana unajua.
Yaani huko jua nini mampenzi? Ni mwendo kuona wewe tu.
Wewe usinifanyie hivyo mwenzako.
Mwendo kuona wewe tu. Ukota mambo ya live si unajua?
Aha. Basi haya, mimi sina neno. Kwa sababu ni vitu ambavyo unanipa raha tena pale kwenye bedi 5 kwa 6. Ah, mwenzako ndo unazidi kunikosha mume wangu, si unajua tambi hili. Mambo mengine hayawezi.
Namaliza.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mampenzi.
Yani sijui nisemeje. Ningekosa kukupata mapema. Sijui ningempa nani hizi raha.
Sasa kumbe ulikuwa wapi siku zote?
Basi sawa, mimi nikutakie safari njema na kazi njema, manake usije leo tukafumwa hapa na bampenzi ikawa shida.
Okay, bye.
Tutakutana basi.
Don't you.
Basi sawa.
Okay.
Nakupenda mwenzako. Ah, kijana ananivuruga huyu.
Sijui nisemeje, nimepapenda nyumba nzuri, zawadi yako nzuri, nashukuru sana. Yaani siamini.
Umefurahi.
Kwa maana sijawahi kupata mwanaume mwenye imani na mwenye huruma na mwenye upendo kama wewe. Naahidi kukupenda sana mpenzi wangu.
Kweli. Mimi niseme naomba usinisaliti. Kama utakaa vizuri, utajitunza na kuheshimu, mimi nitakupa vitu vingi. Nina malengo mazuri sana na wewe.
Asante.
Umenielewa? Na ukizidi zidi hata mke wangu nitamsahau. Wewe nakupenda sana.
Napenda pia.
Wewe mzee. Vipi? Eh? Mbona macho macho?
Hamna. Nasajili laini ya Tigo na Voda.
Mchawi namba ya NIDA tu. Ukiwa na namba ya NIDA na kusajilia laini bure na unapata ofa za kutosha. Unapata GB 5 ndani ya wiki nzima. Kitonga tunaseleleka hivi yani.
Vipi? Autoe na posho?
Hamna. Hela stoi.
Haya poa, asante.
Haya.
Oya. Kumbe nilikuwa na uhitaji wa laini rafiki yangu. Ndio maana nimekukimbilia. Naomba nisajili laini.
Mtandao gani?
Voda.
Namba ya NIDA unayo?
Kila kitu ninacho na ndio maana nikakufuata. Hii simu sio mkopo?
Hapana, nimenunua na kampuni.
Ah. Asante. Kuanzia sasa hivi ni mali yangu.
Inawezekanaje kuwa mali yako? Hiyo simu ya kwangu, mimi nafanyia kazi.
Kwa hiyo unanibishia au? Unanibishia? Nakuuliza unanibishia au? Ah, geuka nyuma. Geuka! Wewe. Usigeuke mpaka nikwambie, sawa? Oya mama mtu. Usipite ndani basi.
Hapana. Leo sina muda wa kuingia ndani. Maana nyumbani baba yupo, mama yupo. Na penyewe na dakika 5 tu. Nimeaga yenyewe kwa nyumbani naenda kwa rafiki yangu. Ndio nimekuja hapa kwako. Kwa hiyo nimefuta wito wa noti.
Ah. Mimi mwenye mazingira sielewi wala nini. Au sio? Hapa nina kidudedude mfukoni hapa. Kama vipi uende ukatafute mteja. Sawa? Tafute mteja nini, si unajua sisteri hayupo afu sielewi mazingira kiomo anaendaje. Tafute mteja nini, piga bei yoyote ile. Nyingine baki nayo, nyingine niletee. Vipi?
Ah, nikapiga bei.
Uza bei yoyote ile. Sawa?
Kwa bei yoyote.
Nyingine wewe kula, nyingine niletee hapa.
Ah. Ah, bye.
Ah, poa.
Toa hiyo simu. Mbona hiyo simu naitaka. Toa hiyo simu.
Oya, vipi hapo?
Toa hiyo simu. Nataka tambo.
Kwani hapa vipi? Hebu tulia basi vipi?
Wewe mjomba vipi?
Kuna nini? Kwa nini hapa?
Afadhali blaza umekuja. Wewe hapa kuniibia simu yangu.
Yuko wapi simu mwenyewe?
Mjomba wewe vipi kwani?
Oya wewe, tembea. Oya. Hii simu nakuwekea sawa?
Eh?
Ukitaka utaniambia. Umeelewa?
Sasa simu ya mke wangu kanituma kwa wakala hiyo, naenda kutoa hela.
Tembea. Tembea wewe, acha kunitadharau.
Wewe brother, mwizi! Da. Shaibiwa tayari mimi. Jamani mimi. Nimetuma mimi mke wangu, nitaambia nini mimi? Ah. Nyumbani kwa kidume kweli, niacha nimeibiwa kizembe. Ah. Unacheka nini kwani?
Uliojua tunacheka kama ni mazuri. Alafu wewe mwenyewe ndo ulimshauri. Sawa. Umeamua kumshauri kuwa atafute kazi. Kwa akaona kazi rahisi ni.
Ukaona mjomba atumie kazi ya wizi. Mwanangu nimekutana naye hapo. Ah, mjomba anakaba.
Mimi ujue kitu ambacho kinanishangaza. Yule mjomba wangu amezaliwa kuwa haoni. Tokea huko vijijini nimemchukua kwa ajili ya kuja huko kumstiri mjini. Sawa. Sasa kitu ambacho kinanishangaza kuwa anaacha kuiba. Anawezaje kuiba? Na sitosha ananiibia hadi mimi ndugu yake kabisa, ndugu yake. Hey.
Yule basi alikuwa anakuekitia. Ana maana mimi nilikuwa nakukomalia. Aondoke pale kwa sababu unajua kitu kingine ni kwamba mimi nimeamini kwamba duniani hapa kuna watu wana visu lakini Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo hili jambo leo kwangu mimi kwa kweli mjomba anakaba. Hapo anakaba kisilencer, yani anakaba ile bila hata maumivu yani. Nafikiri mimi kucheka kiasi hiki.
Sijui sasa tufanyaje. Yaani mimi hapa kiujumla hata kama nacheka ila nina jaziba. Yaani nafikiria kitu cha kwenda kumfanya yule mjomba, sijui niende nikamfanyie tukio gani.
Sasa nisikilize, nakupa mbinu. Kwa sababu mjomba anachokifanya ni usanii. Na analeta usanii katika jumba la sanaa. Sisi wenyewe ni wasanii. Mimi nikiamua kumkomalia yule pale atoboi. Pale sio kama unacheka.
Sio nakaza.
Nakwambia kabisa.
Ukakaza hivyo hivyo ukikutana naye.
Ni hivi.
Haya.
Yule mjomba tunatafuta mbinu. Wewe kama niambie kwanza umemchoka hujamchoka?
Sikiliza Mane Boy. Huko kote tulikuwa tunacheka kama ni mazuri. Lakini kiukweli yanasikitisha, yanahuzunisha kiujumla, kwa sababu mjomba ameamua kutuchukulia sisi vitendea vyetu kazi. Sawa. Vile ndo vinatuwezesha sisi twende tukafanye kazi tuweze kupata pesa. Sawa. Sasa cha kushangaza hadi na mimi mwenyewe mjomba wake amenichukulia, ambaye namtafutia ili aweze kula pale nyumbani. Tukiachana na hayo yote, mimi yule ni ndugu yangu. Siwezi nikamfanyia mabaya. Ile mimi ni damu yangu. Yule pale mimi ni mwanangu. Kwa hiyo siwezi nikakwambia wewe ukamchukue mjomba umuue.
Kweli damu nzito mzee. Yaani matukio yote yanaendelea nayo bado tunaendelea kusema ndugu yangu. Haya unataka tufanyaje sasa? Mimi nimeshachoka kwa upande wangu. Kwanza swala hilo mimi sina udugu. Nikueleze kabisa. Ile simu tambo ni mimi unajua maisha yangu yote tunavyokota okota huko mtaani tunahangaika najua. Kanichukulia simu ndugu yangu pale kajikuta ni ile mbabe yeye kaja na kipanga panga chake ninavyokuambia mwanangu. Mimi yeye nimenywea. Muda nusu tu anitoe roho. Alafu niendelee kumvumilia. Ndio maana namtafutia tagi. Mimi nakwambia yule pale. Tunamgeuza yule pale. Si alikuja kama kipofu.
Yule tunamgeuza yule jinsia. Basi mimi nakuachia wewe. Nenda kaongee na mjomba wako. Sawa? Hii tabia kama anaendelea nayo atoboi mwaka huu. Na huu mtata huo na uchungu. Sikiliza. Naelekea zangu kwa mama fulani hapo kufuata mzigo wangu. Sawa, na oda naenda kuifuata pia. Kwa hiyo tukionana baadaye unipe majibu kamili ya kuhusu mjomba.
Hivi kwanza inawezekanaje mjomba aoni alafu aingie mtaani aende akakabe watu? Isitoshe ananikaba hadi na mimi ni ndugu yake. Mimi si ndo mtetezi wake? Au no. Mimi kweli au
Ba Melissa.
Ndio.
Leo imekuwa kama bahati mume wangu kushinda nyumbani. Maana Melissa kila siku ana shida yake. Ananiambia, namzungushia hapa, namtolea hapa. Kila siku manake nasema hapa nikwambia usiku. Nikwambia usiku umerudi muda mbaya. Asubuhi kumekucha naenda kazini wewe tena baba majukumu. Melissa alikuwa na shida na kiasi cha pesa kama shilingi 200,000 hivi. Kwa nikawa namwambia subiri, nitamwambia baba, nitamwambia baba. Leo afadhali upo nyumbani, ongea naye binti yako.
Kuhusu bize mke wangu sinajua, kwa sababu nataka niboreshe kampuni yangu, nifungue iwe kubwa kabisa.
Hapo tu.
Melissa, mimi ni nani yako?
Babangu.
Sasa kama mimi baba yako, kuna shida ambayo inakusumbua, kwa nini unashindwa kuzungumza? Mimi baba yako na huyu mama yako, sisi ni wazazi wako. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote lile ambalo unaona kwamba unapaswa kutuambia sisi kuzungumza, unatakiwa uzungumze, sio unakaa nalo moyoni. Umenielewa vizuri? Ni hivyo alivyozungumza mama yako kwamba una shida ya kiasi hicho cha 200,000.
Mimi nina shida kweli na hiyo 200,000, maana kuna vitu vangu nataka nikanunue, kwa ndio maana nijaribu kumwambia mama hapo.
Sawa, mimi nimekuelewa mwanangu, ni wakati wako wa kutamba, unatakiwa uzungumze, utambe. Mimi ndo baba yako, nipo. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi kiasi hicho cha 200,000 nitakupa, sio 200,000, nitakupatia 300,000. Nilikuwa naomba unipe muda kidogo, sawa eh?
Kweli baba?
Nini tena mama Melissa?
Baba Melissa, uchelewe hata kubadilika. Unasema tena akupe muda. Yaani umpe muda. Mimi hata siafiki. Wewe sema tu lini na wakati gani utampatia mtoto?
Unajua kila kitu mke wangu kipo kwenye hesabu. Lazima nipige hesabu zangu vizuri. Sawa, zikikaa sawa nitampatia hiyo pesa. Lazima kila kitu niweke vizuri bwana.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Sio kwamba muda mwingi, hapana, siku mbili hizi mimi nadhani kila kitu kinakaa vizuri, ninaweza kumpatia hizo pesa.
Hapo sasa nimekuelewa.
Unajua kila kitu lazima kiwe kwenye majukumu bwana.
Ni kweli. Melissa, umemsikia baba alivyosema eh? Kuhusu pesa atakupatia, lakini ninachokuomba hiyo pesa sio unapewa unaenda tena kuonga. Sio pesa unapewa unaenda kufanya vitu vya kijinga.
Mama Melissa.
Kwenye pesa mimi sitaki matatizo.
Unamwambiaje mtoto hivyo? Unatakiwa upunguze ukali wa maneno. Sawa, ni mtoto wako lakini haya, leo mnakula nini?
Mimi nyama nyama tu.
Najua nikiwalilia shida wataniona mimi mjinga sana, mbele yao sina hata maana, nishawatambua wabaya, wanipa kasia mabaya, lengo lao mimi nitekete, nishindwe hata kuema.